Mimi kwa jina naitwa Juma Farijala, mchambuzi wa siasa na uchumi, na niko hapa Dodoma mjini. Kitu cha kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kutupa afya na nguvu tuweze kuamka na kupata afya na nguvu kwa ujumla. Napenda pia kuwapongeza vijana waliopo katika Ngasa Online TV kwa kazi nzuri na juhudi wanayofanya. Kitu cha kwanza na cha pili ambacho nachohitaji leo kuzungumzia, narudi tena kuzungumzia swala la DP World. Uwekezaji wa bandari ni swala muhimu sana kwa taifa hili na kwa uchumi kwa ujumla. Na hasa katika uwekezaji huu unaweza kuwa na tija na faraja kubwa sana kwa Watanzania, pia katika ajira za vijana wetu kupata ajira zisizokuwa na mkwazo. Lakini la tatu, napenda kuongea na kushauri kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano amefanya kazi nzuri sana pamoja na wasaidizi wake ambao ni makamu wa rais, waziri mkuu na kamati yake yote ya ushauri wa uchumi katika ofisi ya rais na waziri mkuu na makamu wa rais. Napenda kusisitiza kwanza pia kutoa masikitiko yangu makubwa sana viongozi wa kisiasa ambayo wa kambi za upinzani wanaotoa lugha ambazo hazifai, zisizokuwa na staha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ukichukua kwa ndugu yangu mwanasheria machachari ndugu Tundu Lissu, lugha anazozitumia kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano, tungependa lugha hizo asizitumie za kashfa, kwamba ni vizuri sana kwanza akakumbuka mwaka 1961 wakati tunapata uhuru. Je, katika mkoa wa Singida na jimbo lake la Ikungi lilikuwaje? Hata hivyo amekuwa mbunge katika jimbo hilo la Ikungi kwa muda mrefu sana, lakini hakuna maendeleo yote aliyoonyesha zaidi ya mbunge aliyokuwepo sasa hivi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, na kamati yake ya usalama na siasa ya mkoa na wilaya kwa kazi nzuri sana kuleta maendeleo katika wilaya ya Ikungi na mkoa wa Singida kwa ujumla. Mheshimiwa Tundu Lissu ningeweza kumshauri yeye kama mwanasheria na mwanasiasa, ni vizuri anapoona kwamba kuna kero jambo fulani aweze kutafuta nafasi kuweza kuonana na viongozi, aidha rais ama makamu wa rais na waziri mkuu. Ana nafasi nzuri ya kukutana nao, kushauriana nao, lakini kuliko kukaa kutoa lugha za kashfa na za maudhi kwa taifa, kitu ambacho hakistahili. Na sisi kama wazee hatokubaliana kuweza kukashifu serikali wala kumkashifu Mheshimiwa Rais. Ikumbukwe kabisa kwamba alipougua mtu akawa Nairobi kwa matibabu, mtu wa kwanza aliyeweza kwenda kumtembelea ni yeye Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais. Kwa huruma na huruma yake aliweza kwenda kumtembelea na kumjulia hali nchini Nairobi. Na la pili, aliweza kumfata alipokwenda katika ziara nje Ubelgiji, aliweza kumuelekeza kabisa kwamba kumpa stahiki zake. Je, ni ungwana upi zaidi huo aufanye? Ni vizuri sana tuendelee kuyakumbuka mema kuliko kuangalia mabaya. Na ni vizuri sana kuangalia kwamba katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano yeye si mtangulizi wa kwanza, au kwa sababu wanamuona ni mwanamke. Ni vizuri kuangalia kwamba rais ni rais, hata kama ni mtoto mdogo na miaka 6, yuko pale kwa mujibu wa sheria, katiba ya nchi. Kwa hiyo anapaswa kuheshimika kama viongozi wengine wote wale wanaopaswa kuheshimika. Na ni vizuri kumwomba Mheshimiwa Tundu Lissu, kama hana kitu cha kufanya basi atafute kitanda alale, apumzike, lakini si kila wakati kukaa kumshambulia Mheshimiwa Rais. Mimi nimefika jimboni kwake akiwa mbunge, ameweza kupewa msaada wa chakula na Wizara ya Kilimo, lakini kwa bahati mbaya au nzuri kule waliambiwa tu wachangie chakula, wachangie maji na kuni, lakini yeye Tundu Lissu akiwa mbunge waliweza kuyaacha yale mahindi kwa faida ya chakula cha wanafunzi, akaoza akarudi fao. Je, kwa mtu huyu ni busara hiyo? Pili, busara ambazo anazozifanya kutembea na barua zile za DP World, mkataba ule, kwenda Kariakoo kutafuta umaarufu ili apate urais. Chama cha Mapinduzi kiko imara. Chama cha Mapinduzi ni kitu ambacho kiko wazi. Uongozi wa Rais Samia awamu ya 6 ni uongozi wenye ujasiri, wenye ukakamavu. Ni mtoto wa kike Ni mdogo wetu, dada yetu, lakini ana busara, hekima na ungwana. Ni vyema zaidi wale wote ambao wanaojaribu kutaka kuleta upinzani usiokuwa na msingi katika uwekezaji wa bandari, ni jambo ambalo halina tija, ni kuleta vurugu. Niwaombe viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wale wote ambao wataotaka kuhatarisha usalama wa nchi, wale wote ambao watataka kuingilia vitu ambavyo havina msingi, kuleta vurugu nchi hii ya amani, yenye upendo na Watanzania hii, basi ingekuwa ni vizuri kwa maoni yangu watu wale wakashughulikiwa bila kuogopwa, bila nini. Mimi ni muombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, viongozi wote, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, wale wote waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu, chama changu cha Mapinduzi chini ya makamu wa rais Mheshimiwa Jemedari Kinana, Mheshimiwa Katibu Mkuu Chongolo, Katibu Mwenezi mama yetu, dada yetu, washike hatamu bila kuogopa. Tunamuomba Mheshimiwa Rais ashike jahazi hili bila kuogopa, bila kuogofywa kwa maneno ambayo sisi wazee tuko nyuma, tuko imara katika chama hichi na kuzingatia kwamba faida ya uwekezaji wa bandari unaendelea. Tunamuomba pia waziri muhusika Profesa Mbarawa asitishike na haya maneno. Maneno hayatoboi mfupa, asimame kwa msimamo ule ule, asiogope, ili aone kwamba viongozi wa Wizara ya Ujenzi wasimame imara. Nimpongeze sana waziri muhusika wa Wizara ya Habari ndugu Nape Nnauye, naye alizungumza kwa vizuri sana. Msemaji mkuu wa serikali alizungumza vizuri sana. Mwanasheria mkuu wa serikali alifafanua vizuri sana juu ya uwekezaji wa bandari. Hivi vitu vyote vinafanya kwamba watu waweze kuelewa na ufafanuzi mzuri. Ni vizuri tulete mambo ya faida, tusiwe tunapinga kwa ajili ya kutafuta umaarufu na faida. Tunazunguka, Mheshimiwa Tundu Lissu anazunguka kwa ajili ya kutafuta umaarufu na mkataba wa bandari. Haisaidii. Huwezi kupata urais kwa umaarufu wa namna hiyo. Urais unakuja kwa akili na timamu na ukiwa mwenye busara na kuona uchungu wa taifa hili na kuona uchungu wa wawekezaji, faida na hasara iliyoko nchini. Ni vizuri sana Mheshimiwa Tundu Lissu, jikae ujiulize, kwa nini mpaka leo mimi nimekaa kama popo wa hapa sipo huku sipo, mara leo Ubelgiji mara huku. Hivi uongozi huo wa urais utapewa kwa mtu asiokuwa na makazi? Utapewa uongozi ili wewe uonekane ni nani? Ni hiyo ni danganya, ni hiyo ni hamu tu ya kuwa na madaraka, ya uchu wa madaraka na upataji wa fedha, kitu ambacho kwa Tanzania hii hakuna nafasi. Tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano asimame kidete pamoja na uongozi wake wote, wasimame kidete katika jambo hili la uwekezaji wa bandari. Sisi wazee tuko nyuma yake na tunachoangalia kile kitachoendelea. Tunakupa hekima na busara na baraka zote. Endelea kufanya kazi zako bila kutishwa na mtu yote wala kuogofywa. Wewe ndio rais wa Jamhuri ya Muungano, umepewa nafasi hiyo kwa katiba na sheria na Jamhuri ya Muungano yote. Hivyo usiogope kitu mama, tunakuombea Mungu, songa mbele. Kaza buti na sisi wazee tuko nyuma yako, kwa hekima na busara tutaendelea kutoa michango yetu na kutoa ufafanuzi zaidi. Tundu Lissu anakaa kuongea vitu hivi ni kwa sababu kwanza ni ukosaji wa busara. Kwa sababu kwanza angeweza kukumbuka kwamba ni mengi sana amefanyiwa kibinadamu, aweze angalia kwamba ni vizuri yeye kama angekuwa anahitaji ushauri aombe nafasi kuweza kukutana na Mheshimiwa Rais, aweze kukutana aidha na makamu wa rais au waziri mkuu, aweze kutoa hoja zake na nini cha kufanya ili serikali hii ni sikivu na tulivu chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Atakawa anasikiliza na vile vitu vya muhimu vitafanyiwa kazi, badala kukaa kuingia kila mahali kutoa lugha ambazo hazistahili kwa kiongozi wa nchi. Kwanza Tundu Lissu namfahamu vizuri kwa wastani. Kuna wakati akiwa mbunge wa jimbo la Ikungi kwa kutumia tiketi ya Chadema, tulipata lifti ya gari aliyokuwa mwanasheria mkuu wa serikali wakati huo ndugu Masaju, tukapanda gari moja ambaye sasa hivi ni mheshimiwa jaji na ni mshauri wa rais siasa. Lakini nikamhoji, kwa nini bwana Tundu Lissu unakuwa unapiga piga kelele sana? Asa, mimi bwana natafuta hela. Sasa swala hili yeye amelisahau kwamba hii piga piga kelele yake anatafuta hela na uchu wa madaraka kuwa rais. Na kuwa rais katika nchi hii sio rahisi. Hawa Watanzania wa leo sio wale wa juzi. Hawa Watanzania wanatafuta mtu mwenye busara. Kama yeye ameshindwa kumiliki familia yake, anakaa anakimbia kimbia mara Ubelgiji, mara wapi, mara Dar es Salaam. Sasa umeshindwa kumiliki familia yako ya watu wachache, je, nchi hii yenye mamilioni ya watu utawaweza?
Hiyo ndio kitu ambacho ningemshauri Tundu Lissu, akae chini, akae jiulize, aendelee. Ile katiba tu yenyewe ya Chadema chama chake hajui. Leo ukimuuliza Tundu Lissu na kuwa mwanasheria, nini katiba yako ya chama, hajui. Ila anachojua kupiga kelele na kupiga kelele kwa ajili ya mikataba ya bandari. Na hizo ndio sifa zinazofanya anatembea Kariakoo na wapi. Kitu ambacho kwa Tanzania hawatokubali na hawatosita. Wataendelea kuwa na Chama cha Mapinduzi na kumtakia kila laheri Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wenzake.
Hivi ni kwa nini anahamahama nchi? Shida ni nini?
Shida yake ni kuhamahama kwake kote huko, ni umaskini wa busara na kutaka sifa ambazo hawezi kupata urais. Urais hauwezi kuja bila pia na mkono wa Mwenyezi Mungu kuweka pale. Kwanza niangalie kwa upande wa chama kizima cha Chadema na vyama vingine vya upinzani. Niwashukuru sana kwa michango, lakini lugha ambazo nimefurahi sana vyama ambavyo vina muono. Kwa ndugu yangu kijana wangu Zitto Kabwe amejaribu kukaa, anatoa mawazo yake, lakini sio kwenye lugha ya kutoa kashfa na matusi. Lugha za matusi hazifai, lugha za kashfa hazifai, lugha za dharau kwa viongozi wetu wa kitaifa hazifai. Ni vyema Mheshimiwa Rais ana viongozi wenzake, ana wasaidizi wake, ende akawaone, ende akakutane nao ili aweze kutoa vitu vile vitafanyiwa kazi, lakini sio vya kwenda kuropoka na kukaa kutoa tu kashfa zisizokuwa na msingi wala busara katika mikutano ya hadhara. Hawa Tanzania wa leo sio wale wajuzi kwamba utakwenda utamdanganya nitakuletea barabara nini. Mheshimiwa Tundu Lissu afanye kazi miaka 300 ndio labda aweze kupata madaraka, lakini kwa wakati huu nataka nimthibitishie 100 kwa 100, huwezi kuiondoa CCM madarakani na Mama Samia ataendelea kuwepo, na tunamwombea Mungu 2025 tutaingia sisi mitaani tuhakikishe kwamba mama anavuka na analivusha shamba hili kama kawaida, na Watanzania watakuwa macho kukaa kupata uchumi na endelevu wa maisha. Mimi kwa kuthibitishia, kwa sababu ni mkongwe na mzoefu katika siasa na katika hali za chaguzi, mimi ninazunguka karibu nchi nzima hii, wilaya zote, mikoa yote. Lakini mimi nataka nihakikishe kwamba uwezo wa 2025 kwa yale aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, 25 tunamvusha na atavuka bila matatizo yote. Haya ni maneno ya watu tu mitaani, kwa sababu asiyokutakia mema hawezi hata siku moja akakuombea mema. Lakini yale asiyokuwa na macho ambii tazama. Hebu usikae mjini ukaangalia maendeleo mjini, huwezi kuona kwa sababu lami mjini zipo. Toka katika vijiji, tarafa, kata, uangalie maendeleo yako kule yaliyokoje, edha mashule, hospitali, barabara, maji, sehemu na wizara zote zinajitahidi kwa kila hali na mali kuwafikia walengwa katika vijiji, wilaya, kata na mikoa. Nenda uangalie maendeleo haya ndio uweze kusema kwamba je, chama hichi tutakiondoa madarakani. Mimi nasisitiza kwamba asitembee na V8 barabarani kuangalia taa za Dar es Salaam, kwenda sijui Lugalo wapi, atoke ende kwenye vijiji aone maendeleo haya. Barabara za lami yapo, hata pale kwake yeye alipokuwa mbunge Ikungi hakufanya maendeleo yote, lakini aliyokuja mbunge wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Mtaturu Jumanne amefanya kazi nzuri sana. Kuna umeme katika kila kona, kila nyumba kuna umeme. Wakati Tundu Lissu aliweka vitu hivi mgomo na kutokuwa na maendeleo ya watu wote. Kwa hiyo akili ya Tundu Lissu ni sawa sawa na 0 toa 0. Kasoma, lakini usomo wake wa sheria bado ni ubabaishaji tu wa kutafuta madaraka. Kitu kinachotakiwa kuiga, kwanza awe karibu na watu. Na lugha zake zile tunaita za kihuni, za kichizichizi, za kashfa na nini aziache. Uungwana ni kitu kizuri sana. Akumbuke uungwana aliofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kwenda kumwangalia akiwa mgonjwa wa Nairobi. Huo ni mfano tosha aliweza kuomba kuona ni stahili lugha zipi za kuweza kutumia katika kuongea na Mheshimiwa Rais. La pili, amerudishiwa hadhi yake na malipo yake yote. Ni utu gani na ustaarabu gani aliyofanyiwa. La tatu, viongozi wa dini waliweza kumfuata Mheshimiwa Rais, akakubali mama wa watu, akakaa na kamati zake, lakini waliweza kuachiliwa Mheshimiwa Mbowe akatolewa gerezani. Hivi vyote tuweze kuangalia ustaarabu ulioko alionao na uvumilivu alioko Mheshimiwa Rais wa namna gani. Kwa tuwe wastaarabu katika kutoa lugha zenye kueleweka, tutoe ubishano wa hoja zenye faida kwa manufaa ya Watanzania na wananchi kwa jumla, si katika kutaka kutafuta madaraka na uchu wa fedha.